Wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu wanalalamikia hatua ya kuongezwa kwa bei ya mafuta petroli huku uchumi ukiendelea kuwatatiza. Mwanahabari wetu John Wanyama alipata fursa ya kuzungumza na baadhi yao na sasa tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupatia kauli hizo. Kwako Wanyama.
Naam, Mwanahamisi, kila mmoja anajiuliza maswali, iweje serikali hasa wakati huu wa janga hili la korona, wakati ambapo wanang'ang'ana angalau kutafuta tu mahitaji ya kimsingi, bado serikali inaendelea kuongeza bei ya mafuta. Wako hapa tuzungumze nao. Bwana Leting, uanze kwa jina lako, unaitwa nani na pengine maoni yako kuhusiana na kuongezeka kwa bei ya mafuta?
Kwa majina mimi naitwa Benjamin Leting, mkaaji wa kaunti ya Uasin Gishu. Mimi sikufurahia vile serikali waliongeza bei ya mafuta kwa sababu wananchi wako chini kabisa. Hii corona imeleta watu iwe chini, hata SME imeenda chini. Serikali ingefikiria jinsi ya kusaidia watu ya SME, sababu saa hii biashara imeenda chini, na tena ile kuharibu kabisa, waliongeza shilingi 8, wangeweka hata shilingi 2 ili hata kidogo tu watu wapate hiyo kidogo, lakini wameongeza juu sana, ambayo imekuwa shida ya saa hii. Hii corona imeharibu kila kitu na imeenda sana, tunaona inaendelea kuendelea. Na ile kitu imeharibu tena ni wakati wa kupanda mahindi. Wakulima watapata tabu kwa sababu diesel imeenda juu. Hiyo ndio kitu imeharibu kabisa, hata wakulima wote wanalia. Last time hatukupata bei ya mahindi sana, ilikuja kama imekuwa late. Saa hii tena hiyo ndio hiyo mafuta imeongezwa. Tungeappeal kwa rais ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya atusaidie kabisa, angalie hii watu wa petroleum wakate bei ya mafuta ili wakulima wetu ama watu wote katika Kenya wapate kutembea na kusafiri. Watoto wetu wanataka kurudi nyumbani na bei imeongezwa. Sijui bei ya barabara itakuwa namna gani. Asante sana.
Asante sana. Dadangu njoo hapa, unaitwa nani, maoni yako?
Naitwa Susan Abdany. Mimi naongea kwa niaba ya mama mboga, watu wale wanaendesha trolley, hustlers generally, because kwa sababu tunajiuliza tutafanya saa ngapi kazi? Curfew ndio hii usiku, mafuta ndio hii imeongezwa, transportation tutafanya aje? Maneno ya transportation, farmers kutoa mboga huko kwa mtoni nini, tunashangaa hii serikali mbona imeongeza hii mafuta kiwango hii. Na hasa tangu jana iongezwe mafuta, hakuna hata mmoja politician ameongelea kuhusu mafuta. Na kila siku anasema wale watu wanyonge tunasaidia, watu wa pikipiki tunasaidia. Sasa sisi tunaelekea wapi wananchi wa Kenya? Corona ndio hii, hakuna kazi tunafanya, employment hakuna, watu wamefutwa, transportation sasa how will we survive in this Kenya? Tunauliza kabisa serikali ya Kenya, kwa sababu jana vile tulisikia mafuta iliongeza na 7 shilling. 7 shillings a lot of money. Kwa sababu 1 liter 7 shilling. Watu watasurvive aje hii Kenya? Ama tufanye nini?
Naam.
Yeah.
Asante sana ndugu yangu, njoo hapa.
Kwa majina naitwa Moses Maina, mmoja wa wale wa opinion leaders wa Rift Valley. Ile kitu nataka kusema ni kwamba maisha imekuwa ngumu sana. Mwananchi wa kawaida saa hii anajaribu, ameteseka mbaya sana. Serikali wakiongeza mafuta, unajua mafuta ni kila kitu. Transport kwa barabara inapanda. Na imagine saa hii watu hawana kazi, hawana chochote. Maisha imekuwa ngumu. Ile kitu jambo nataka kusema tu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni kwamba ajaribu apunguze, hata kama angeongeza hata at least ni shilingi 1, lakini shilingi 7 kwa mafuta hiyo ni ngumu sana. Ile jaribu kusema ni kwamba kwa mambo ya taxes, mambo ya banks, watu saa hii wanadaiwa maloans na nini. Nakumbuka tulikuwa tunatoka mambo ya corona lockdown. Hakuna kazi, hakuna kazi, watu hawana kazi. Serikali wajaribu pia kuangalia ile taxes, wanajaribu ku subsidize mambo ya tax na mambo ya bank rates. Nashangaa ya kwamba mafuta imepanda. Ukienda Uganda hapa unakuta mafuta ni chini sana. Unashangaa mbona mafuta inatoka hapa Eldoret ikienda Uganda. Ukifika Uganda mafuta ni rahisi sana. Na hapa Kenya ni kali sana. Tunashangaa ni kwani hii mafuta yani Uganda inatoa wapi? Na tunashangaa kwamba wale wanasiasa wetu wanakuja kutuomba kura kila siku. Wamenyamaza wote, wamenyamaza. Na kwa mwananchi wa kawaida anateseka sana.
Asante.
Asante.
Asante sana. Mama wa mwisho njoo hapa, unaitwa nani, maoni yako? Anza kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Pascaline Ngemei, natoka eneo la Uasin Gishu. Nataka
Ndiposa wao pia waweze kuuza mafuta hayo kwa bei ya juu. Lakini Mwanahamisi, bado tunazungumza nao na tutakuja kwenu kuwaelezeni na kuwajuza ni yapi ambayo pia wakaazi wanaendelea kuyasema katika kaunti ya Uasin Gishu.